Yes, alright, mwaka 2025 ndani ya Tanzania tumeona kwamba baadhi ya mastaa wakiwa wameanza mwaka kwa spidi kali, na kwa upande wa Diamond Platnumz Simba namzungumzia Sheikh Mansour akiwa kauanza mwaka 2025 na vibe deals, endorsement nyingi ambazo zimemuingizia mkwanja. Lakini katika issue ambayo imeweza kutake headline mwaka 2025 especially katika mwezi huu wa tatu ni baada ya ile show ambayo Diamond Platnumz aliweza kuifanya pale Accra, Ghana katika sherehe ya siku ya kumbukiza kuzaliwa ya bilionea na mmiliki wa Oya Microfinance, namzungumzia Richard Makwaya ambaye alifanyika pale Ghana, na Diamond Platnumz akiwa kalipwa zaidi ya dola 600,000 sawa sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1.6. Sasa hii imeweza kuzua taharuki baada ya kushindanishwa kwamba ile comparison ya rate ya price ambayo Diamond aliweza kulipwa kwamba alilipwa zaidi kumshinda msanii kutoka pale nchini Nigeria, namzungumzia David Adeleke Adedeji Davido Omo Babalomo Igbo. Na pia Diamond ameonyesha kwamba amepanda thamani licha hiyo show. Pia Diamond Platnumz aliweza kulipwa bilioni 2 pale nchini Kenya, japo kuna baadhi ya watu ambao walizungumza kwamba Diamond waga anaongeza sifuri, lakini actually ni issue ambayo inaendelea sasa hivi. Na kwa upande wa Harmonize, sasa hii ni discussion ambayo tumekuja kuijadili siku ya leo kwamba thamani Diamond Platnumz imeweza kuongezeka katika level za kimataifa, kwamba kimataifa Diamond Platnumz thamani yake imeweza kuwa kubwa, lakini pia kwa hapa Tanzania tumeona kwamba ile hadhi yake na hata record label yake ya WCB imezidi kuwa record label ambayo kubwa, lakini pia akiwa akafungua biashara mpya ya Wasafi Soap. Kwa hiyo tunaona kwamba Diamond still anazidi kuwa pioneer, mmoja kati ya artist ambao wamekuwa ni game changer, wamefanya music kuwa more than passion, imekuwa ni career na amekuwa anafanya vitu vikubwa zaidi hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kwa upande wa Harmonize, maswali ambayo wengi wanajiuliza ni kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anajua zaidi kuimba hizi Afro pop, pia ama piano, lakini baada ya kuachia ngoma yake ya single again tumeshindwa kuona ile comeback ya Harmonize na wimbo mwingine mpya ambao ungeweza kumtambulisha katika anga za kimataifa. Wapo ambao wanazungumza baada ya single kwamba Harmonize angeweza kuachia ngoma nyingine, basi tungekuwa tunazungumza mengine kwamba ameshindwa kumaintain ile levels ambayo aliweza kufika, kwa sababu single iliweza kutambulika katika maeneo mbalimbali especially West Africa na kumtambulisha zaidi msanii Harmonize katika levels za kimataifa. Lakini this time around guys, tumeona kwamba Diamond akizidi kuwa pioneer na wimbo wake wa Komasava umeweza kuwa ni open doors na umeweza kumfungulia Diamond Platnumz milango na kuwa moja kati ya wasanii tishio zaidi barani Afrika. Hata ile thamani yake, shows ambazo anazifanya I mean Diamond bado zimekuwa ni show kubwa ambazo huwezi kufananisha na show ambazo anazifanya Harmonize. Sasa wapo ambao wanamshauri Harmonize kwamba aendelee kufanya poa kwa sababu ni talented artist, anajua kuimba mashairi, lakini pia the way ambao wanajua ku impose track za Kiingereza ni Nightmares. Amekuwa ni msanii tishio sana ambaye watu wamekuwa wanamzungumzia kama ni talented artist kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa Diamond still ameonyesha kwamba ameanza poa mwaka 2025, lakini kwa upande wa Harmonize tarehe 4 ya mwezi huu, I mean ya mwezi wa 4 amekuja na comeback nyingine. So what do you expect guys, kwamba Harmonize ataweza ku come back na kwa moja kati ya wasanii tishio na kwenda viral katika kimataifa? So guys, niambia hapo chini kwenye comment section, lakini pia suri ya Pepe FM Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you the next one. Ciao.